Yes bwana, mambo vipi? Fistula Marathon 2024. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kinafanyika. Fistula Marathon 2024 ambayo inakwenda kuwavunja minyororo, zuia fistula Tanzania. Hii imeandaliwa na Maternity Africa na nimekutana na wadau hapa ambao wameshiriki. Vipi bro?
Safi, kwema.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Bwana, umeshiriki kilomita ngapi kwanza?
Nimeshiriki kilomita 10.
Umeshiriki hii mwanaume, hii fistula inahusu sana wanawake. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na fistula?
Wanaume tumeoa wanawake. Kwa maana hiyo inapomhusu mwanamke pia inamhusu mwanaume.
Ndio.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tumekuja kusupport Fistula kwa sababu hii ni charity marathon.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo tunapo support maana yake ni kwamba tunakubaliana na changamoto ya fistula, lakini pia tunakubaliana katika kukomesha changamoto ya fistula kwa wanawake. Na pia tunawa encourage wanawake ambao wanapata fistula wasijifiche, waje katika huduma ya fistula inatolewa. Ndio maana hii ni mbio yangu ya pili kushiriki katika Fistula Marathon.
Okay. Neno lako kwa wanaume ambao wanawaficha wanawake wake zao, watu wao wa karibu ambao wana changamoto ya fistula.
Neno kubwa ni kwamba changamoto za fistula zipo, lakini pia zinatibika. Kwa maana hiyo huduma hii inapatikana hapa Maternity Africa, na pia wanaume wasijifiche au wasifiche wake zao, wajitokeze wawalete ili wapate huduma. Huduma hii ni bure na itakuwa faida kwa jamii nzima ya Kitanzania.
Bwana poa, nakushukuru sana.
Shukrani sana, asante.
Sawa, bro, inakuwaje?
Ase salama mkuu.
Kama kawa. Mambo wanasemaje?
Ase safi kabisa. Ase fresh kabisa mkuu wangu.
Wanasema maisha na muziki, naona umekula headphone.
Ndio baba.
Kilomita ngapi umekimbia?
Sasa mimi bana nimekimbia kilomita 10, ndio.
Ndio.
Yes.
Sawa, kwanza ungeanza na majina yako afu tuambie umejisikiaje kushiriki Fistula Marathon 2024.
Asante sana kwa majina, naitwa Mr. Dani Classic, kama jina linavyoonyesha hapo kwenye logo yangu.
Oh yeah, oh yeah.
Namshukuru Mungu nimeshiriki mashindano haya na pia nipende kushukuru pia kwamba nimechangia wamama hawa ambao wenye shinikizo hili la fistula.
Ndio. Ndio.
Tuseme kwamba tu watu wajitokeze wanaposikia mashindano haya waweze kufika na kushiriki kwa pamoja, kwamba unapomsaidia mama kama huyu pia Mungu anakubariki na Mungu pia anakuwezesha.
Ndio. Bwana poa, nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, niko na ndugu zangu hapa bro, inakuwaje?
Safi, nakuaje kaka?
Hawa kwako eh?
Hawa nipo nao.
Sawa, sasa tunaomba tuanzie hapa. Mambo vipi sister?
Haina shida.
Uko fresh?
Safi kaka, niko fresh kabisa.
Umeshiriki kwa kukimbia au umeshiriki kwa kufika?
Nimeshiriki kwa kukimbia na ninapenda kukimbia kwa sababu ni afya.
Hongera sana.
Asante sana.
Kuna watu wanafikiri fistula labda ni kama ugonjwa fulani wa kienyeji sana sana sana.
Hapana, fistula inatibika na ndio maana tuko hapa kuwasisitiza mje mtibiwe kwa sababu inatibika na wengi wameshapona.
Sawa, neno moja kwa wanawake ambao wana changamoto hiyo, hawataki kujitafutia tiba, ndugu wanawaficha, una kipi cha kuambia?
Tunawashauri waje hapa kwa sababu tunatoa matibabu bure kabisa na watapona.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Poa. Mama, uko poa?
Niko poa sana.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Naona uko na uncle.
Niko na anko hapa, naye amekuja kwenye Fistula Marathon.
Ndio. Nice, tuambie kwa nini kwanza umeamua kuja na uncle? Ukutaka kumwacha nyumbani?
Nimeamua kuja na anko na yeye aweze kupata uelewa, na yeye aanze kujifunza kwamba kwenye jamii kuna wamama kwa kweli ambao wanahitaji msaada.
Ndio. Nice.
Kwa hiyo namfunza ile roho ya kwamba anahitaji naye kuwa mtu ambaye anaweza akaanza kujifunza kuwasaidia kina mama.
Oh yeah. Sasa uncle, mambo vipi?
Hapa ndio.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Honest.
Umejisikiaje kushiriki Fistula Marathon 2024?
Vizuri.
Neno moja ambalo unaweza kumwambia mama baada ya kuleta hapa?
Hamna.
Sawa. Mama, kuna watu ambao wana changamoto ya fistula hawakupata nafasi ya kupewa uelewa, lakini wapo pia baadhi ya ndugu marafiki ambao wanawaficha na kufikiri kwamba ni gonjwa ambalo halitibiki. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Ya, naweza nikawaambia kwamba ugonjwa wa fistula unatibika.
Ndio.
Na kipekee hospitali ya Kivulini Maternity Africa ni mojawapo ya hospitali ambazo zinatoa huduma kwa ajili yao. Kwa hiyo wajitokeze na wasione ni jambo la aibu. Ni ugonjwa unaotibika kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo natoa rai kwamba waje Kivulini Maternity Africa, watatibiwa, watapatiwa huduma hizi za kutibiwa fistula bure kabisa. Kwa hiyo wajitokeze tuweze kuwapatia matibabu.
Asante, nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Bwana, hebu tusogee hapa, kuna vibe sana, kuna vibe sana. Odi odi jamani. Mko fresh? Mko sawa? Tusogee kidogo, nataka tupige shangwe moja hapa. Shangwe la kuhakikisha kwamba tunavunja minyororo zuia fistula Tanzania, tumewavamia au sio? Kidogo tu. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo.
Sasa bwana, tumeshiriki Fistula Marathon 2024. Kwanza tutaanza hapo, umejisikiaje na kitu gani ambacho unaweza kuzungumza?
Kiukweli nimejisikia vizuri sana kuwasaidia wamama kwa sababu ni ugonjwa ambao mtu hajitakii, unakuja tu. Jamani, tujitoe kusaidia watu kama hawa.
Nice brother.
Mimi kama huyu.
Wewe kama huyu. Neno moja kwa wanaume ambao wanawatenga na kuwakimbia wanawake wenye changamoto ya fistula.
Hapana, tuhitaji kuwatenga kwa sababu ni watu binadamu wenzetu, na huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, sio mpya wala hujatokea juzi.
Sawa bro, unasemaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, tumefika hapa salama na tumeshiriki salama. Tunapenda yakitokea mengi tutahudhuria sana.
Sawa, mimi nataka tufanye kitu kimoja. Nikisema Fistula Marathon 2024 tunasoma ule mstari wa chini pale. Fistula Marathon 2024.
Vunja minyororo, zuia fistula Tanzania.
Bwana, nashukuru sana.
Haya.